Naam, Nyavuni TV for more update kutoka huko mbali kabisa mpaka maeneo ya Manzese ambapo tumekuja kumfuata Baba Rabiat huyo hapa, Shetani la Yanga, ambaye atazungumza mawili matatu kuhusiana na furaha, kwa sababu sasa hivi wapo kipindi cha furaha, lakini huko nyuma walikuwa katika kipindi kigumu sana, kipindi cha huzuni. Baba Rabiat au Shetani la Yanga, inakuwaje?
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mabwana ni washabiki wa Yanga, mabibi washabiki wa Simba.
Ah, tafadhali mapema yote.
Tuna furaha sana. Yanga tuna furaha.
Furaha mechi mbili tu.
Yanga mama, sio mbili.
Mechi mbili tu zilizopita.
Sio mbili kaka, ano. Kikosi kilikuwa kimefungwa.
Aha.
Wamechukua kamba, wamekifunga. Sasa Dube kenda kwa baba Burudoza Mwamposa, kenda katibiwa. Sasa hivi Dube hivi.
Dube sasa hivi
Yani sasa hivi anaitwa mnyanyasaji. Dube ananyanyasa kila timu.
anawanyanyasa watu.
Kanyanyasa. Sasa hivi ni mwendo wa hivi.
Kwa ina maana bila nguvu ya Mwamposa, bila nguvu ya mchungaji pale kulikuwa hamna kitu manake.
Aka Dube. Nakwambia Dube. Dube. Sasa hivi ni moto, hakuna namba 9 duniani. Dunia karina hii duniani. Hakuna seka muviziaji kama Dube.
Duniani. Sawa, lakini Shetani, unazungumziaje hat-trick? Tunaambiwa kwamba ile ndio hat-trick ya pekee ya NBC ya msimu huu. Unaizungumziaje?
NBC kwanza sasa hivi Yanga imefanya vizuri, unapata hela. Mimi nawaambieni benki, waandaeni mwali na milioni 500 watukabidhi mapema washabiki tupeleke Jangwani. Mama yangu, hakuna timu ya kuchukua ubingwa. Hakuna. Ni timu moja tu Afrika, timu bora Yanga Afrika. Yaani lazima nichukue ubingwa, ndio wananzidi pointi hii moja leo nikimaliza kibarua. Mwali nampeleka pale. Yaani hakuna kombe, timu ya kuchukua kombe ni timu ya kijani Yanga.
Kwa hiyo una uhakika na kombe sasa hivi la kwako hilo.
Sasa nani achukue? Nani? Haya, Shabalala. Wanasema nawaambieni ukweli, Shabalala mwangalieni vizuri, kila akipiga na kamata tumbo, ana vidonda vya tumbo. Shabalala. Haya, Shamaroni. Sasa Shamaroni ana nini mle?
Pondo naye anakiwasha.
Yule mfupi kinu kenye kirefu.
Mutale naye mtu.
Yule mtale nani anaumwa kifua yule. Ana nini mle? Lakini Yanga kuna mchezaji ni mrefu, ule sio mchezaji, ule ni mti wa umeme. Ule mti wa umeme.
Yupi huyo? Yupi huyo?
Aishai kukimbia kutoka hapa mpaka Mwanza sekunde 30. Si mwingine huyo hapa Boka. Boka. Kule na kipande la mtu. Aishai kula chapati 800. Dude dude. Anatokea kushoto yule, anachota hivi. Round about pale kuna mtu mmoja ametoka Uganda mpaka Museveni anampigia makofi. Si mwingine Aucho. Rasta zile za Aucho ni sawa na mshahara wa Shabalala.
Ah, shetani mbona kama una
Na kuambia Aucho zile rasta zake ni sawa na mshahara wa Shabalala. Kwanza sasa hivi Yanga hatulipi wachezaji kwa mwezi. Tunalipa kwa siku. Aziz Ki anakula milioni 100 kwa siku. Dude dude.
ndio maana ushindi unapatikana namna hii.
Na kuambia hivi, watu wa Simba nataka niwaambieni ukweli. Natoa mechi 3. Aziz Ki asipofunga mechi 3, mnaosema eti Hamisa kambemenda. Mechi 3 Aziz Ki asipofunga, naomba washabiki wa Simba wasiniogope. Wasiniogope. Hii ni hadi netekelezwe.
Wakufanyaje zungumza?
Wachukue cheni, nyororo, waniweke tumboni. Nife kabisa, na nikiwa nakufa na natoa shahadu, wakunje kidole na serikali yasingilie mama.
Wakunje kidole ili usiende peponi.
Yani mtu kutaka unatoa shahadu. Piga kofi. Mama yangu akisema mwana wange bojo kaziro bamwita kofi. Mwanangu Rabi hata akisema baba yange wamemuua kofi, na serikali yasingilie. Natoa
Aziz Ki asipofunga
mechi ya leo na Dodoma Jiji etaofuata na Mazembe netaofuata. Aziz Ki asipofunga wanilishe cheni ile, cheni ile waiweke tumboni, nife kabisa, na serikali tukufu isingilie. Natoa mechi jana tumemweka kwenye bodaboda Aziz Ki, tumempeleka kule kwa Richard Mwacha, kwa mchungaji anaotoa mapepo.
kwa mchungaji.
Ile miguu ya Aziz Ki ile mguu limekanyaga kwenye chemchem mle, mafuta ya Mwacha kapakwa humu, katetemeka hivi, kumbe mapepo yanatoka. Sasa
Ah, kumbe wachezaji walikuwa na mapepo ndio maana walikuwa wanafanya vibaya.
yani kila mchezaji wa Yanga kapigwa pepo mbili mbili. Aucho alikuwa ana mapepo 30, Mwamposa kayaondoa. Dube aliwekewa mapepo milioni 2.
Na Ibrahim Bacca naye alikuwa ashindi, alikuwa afanyi lolote, lakini tumeona juzi jambo kafanya.
Huyu Baka walimloga, walimpiga kona ya hivi. Mtu ambaye alikuwa amepigwa mapepo 800 ni Dube. Mwamposa yote kamaliza. Ila nilikuwa narudieni tena, kikosi cha Yanga kwa Mwamposa kila Jumapili kiwe kinakanyaga mafuta. Hawa watu nao wapoi. Kwa kuwa eda miaka 3 tumewaweka.
Sio kama umenielewa hapo? Miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Tumewapiga goli 5, tumeharibu kisaikolojia. Sasa wakaamua kuingia kwenye ushiriki, wakampiga Dube, kafungwa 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 kabisa. Sasa Dube sasa hivi pande la baba. Na Dube anachukua kiatu. Lazima anakuwa mfungaji bora. Sasa hivi ana goli.
Ana goli 4.
Tukiongea klabu bingwa ngapi?
5.
Dube anachukua kiatu, mama yangu, hakuna chasui awasui mchezaji wa nani? Dube, oya NBC, mimi ndo Baba Rabiat, shetani la Yanga. NBC, ile dhahabu kile kiatu tuandalieni mapema tukisafishe, kinaenda Jangwani. Dube, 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 Dube asipochukua kiatu, naomba shabiki wa Simba asiponiona siniogope, wanikate mguu, afue mguu, watuangie kisamvu.
Lakini Shetani, unaionaje mechi ya Dodoma? Kwa sababu Dodoma nao wamejipanga, wamejiandaa, wamejinasibu kuwa mkienda kazi mnayo. Unajinasibu vipi hapo?
Dodoma Jiji naye ana wachezaji 11 na yeye ataingia uwanjani na anataka matokeo. Je, Dodoma Jiji anacheza na nani? Anacheza na timu bingwa duniani. Ndugu mwandishi wa habari, pale roundabout kuna Yao Kouassi, kuna nani Aucho, kule kuna dude moja jeusi linakula pipa mmoja na Yao Kouassi, kuna Mzize. Sasa Dodoma Jiji akiingiza kikosi, kwa kuwa niko ugenini, anapigwa chuma 3.
Kipi kinakunasi mpaka useme anapigwa chuma tatu kwa sababu Dodoma Jiji? Kwa sababu wachezaji hao hao walienda kucheza na Tabora na wakapigwa chuma kibao. Unazungumziaje?
Kuna ukuta wa taifa pale, kuna ukuta wa mama wa ukuta anatamba nao, anawaambieni kafu natamba na ukuta. Mtu alitoka Zanzibar na kanyaga maji azami, si mwingine. Anakula hela mpaka anatufilisi. Jamaa anakula mbuza na kasoro mkia, si mwingine. Baka Baka, ukuta wa mama.
Lakini juzi tumetoka kumlaumu Baka kutokana na kila anachokifanya kilikuwa hakiendi. Leo unasemaje kuwa ule ni ukuta kabisa, ukuta wa mama?
Nakwambieni siri sasa. Baka tulimchukua Baka tukampeleka kwa Shekishki pale Mazinge. Wakakamata kile kichwa wakakiombea. Kuna dua inaitwa Rukia, kapigwa Rukia mpaka madude yametoka. Sasa hivi Baka kakaa sawa. Ni beki ya dunia ile. Wallahi wa bilahi, ule ukuta wa mama wa Yanga. Yaani hata radi ikija inafungwa.
Do.
Yaani nakwambia hivi, ukuta wa mama, ukuta wa mama ndo ukuta wa Yanga. Leo ukienda kubeki Dodoma Jiji apenyi. Watu wa Dodoma, Dodoma jipangeni mapema. Aziz Ki leo anaweza kalenga.
Lakini tunaona Shetani Diarra hayupo. Diarra tunaambiwa mwezi mzima atakuwa yuko nje, na tunaona kipa wenu nyinyi wenyewe mnazungumza kuwa kipa kidogo hayuko vizuri sana. Hili unazungumziaje?
Ni kweli Diarra hapa kapata matatizo kidogo, katoka mchezoni, bado ana uchawi yule. Yule Diarra bado uchawi hujamtoka kabisa. Lakini ni kipa bora. Leo atadaka namba 2 na imani pale kuna ukuta wa mama utamsaidia. Dodoma Jiji hawezi kupata matokeo. Yupo lazima namba 2 ile kipa lazima atadaka. Hii ndo Yanga. Yanga raha, Yanga inanikosha mimi. Kwa Duba nao yafanya Dube. Mke wangu Mama Rabi Atimwali yule. Nampenda kishenzi, nimemtolea mahali milioni 5. Mama Rabi ati na wivu nao kishenzi, lakini kwa Dube nayo yafanya, sina hela. Nampa Dube akainai mwezi mzima.
Bwana Shetani.
Nakwambia Dube, njoo nyumbani ukamchukue Mama Rabi atuchukue bure.
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.